Hello mtazamaji wa Songwe TV1, ni matumaini yangu uko mzima wa afya kabisa, na hii leo niko na Madam Cheka ambapo kuna tukio ambalo anakwenda kulizungumzia. Ni tukio ambalo limeandaliwa, ni usiku wa Twanga Pepeta. Ushawahi kusikia Twanga Pepeta au ndio wewe mwaka wa 2000? Basi niseme niko naye Madam Cheka hapa, ataweza kutuelezea usiku wa Twanga Pepeta. Unaposikia Twanga Pepeta unakuwa unaelewa kitu gani? Madam, habari?
Salama tu.
Poa.
Niko good kabisa.
Pendeza sana.
Asante.
Kwa anayekutazama sasa hivi anaweza kufahamu jina lako ni nani na ni nani katika hii event ya usiku wa Twanga Pepeta?
Okay, kwa majina naitwa Getu Darling, lakini naitwa Madam Cheka kama watu walivyonizoea. Mimi ni mkurugenzi wa Cheka Company, lakini ni event planner. Kwa hiyo leo nawaletea tukio la Twanga Pepeta itakayofanyika pale Winston. Kama nilivyowaambia kwa mimi ni event planner, kwa hiyo naandaa event tofauti tofauti, na hii event yangu nyingine sasa ambayo nimeweza kuiandaa, na hapa tuko Tunduma kwa Silwamba Phone ambaye anajishughulisha na uuzaji wa vifaa vya simu pamoja na simu zenyewe, ni mdhamini wa hili tukio, lakini pia ni muuzaji wa tiketi kwenye hii show.
Why Twanga Pepeta?
Kwa unajua mkoa wa Songwe ni mkoa mpya, kwa hiyo tumeamua kuwaletea burudani. Kuna watu bwana, sio kwamba eti wanapenda ile michano lakini kuna watu wanapenda zile lumba. Sasa tumeamua tuwaletee usiku wa lumba. Unajitikisa taratibu, sio kwa sana taratibu, lakini ukiwa una enjoy, ukiwa unaburudika, lakini ukiwa unafurahia.
Nadhani kitu gani hasa ambacho kinakufanya mpaka unakuwa ni event planner? Bado mimi nakuona mdogo. Why unakuwa event planner ukiwa hivyo?
Okay, mimi sio mdogo unavyoniona, ni unajua mkubwa anaanzia miaka 18. Kwa hiyo hebu futa hiyo udogo. Mimi ni mtu mzima, lakini pia maono. Unajua kitu kikubwa ni maono. Ukishakuwa na maono kila kitu kinaenda.
Ni malengo yapi hasa ambayo mmeyaweka nyie kama watu wa hiyo event ambayo mnaenda kuifanya katika hiyo siku?
Mkoa wa Songwe kama nilivyosema kwamba ni mkoa mpya, kwa hiyo lazima tuwalete wageni ili waweze kuona utalii pia. Unajua kuna watu wana negative kuhusu Songwe, lakini Songwe tunataka kuambia kwamba ni sehemu nzuri sana ya uwekezaji. Kama hivi sasa tuko Tunduma, ni boda ambapo watu ni wengi ambao wanafika hapa, lakini na mataifa ni mengi sana. Tunasema ni lango la SADC. Lakini pia mkoa wa Songwe una vivutio vingine vingi sana. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba lazima aende Arusha, labda Serengeti, lakini hata Songwe pia tuna Kimondo, lakini pia tuna mapango ya Mapopo, unayafahamu yalipo, yako Senjele huko tunaita maji moto. Kwa hiyo utalii ni mwingi. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunawaleta hawa wageni ili watakapotoka waweze kutusemea vizuri kuhusu mkoa wa Songwe.
Nadhani wewe kama event planner kuna manufaa yapi ya event?
Manufaa ni makubwa. Kama hivi nimeweza kukutana na Songwe Online TV, lakini pia nimeweza kukutana na Silwamba Phone, lakini pia nimeweza kukutana na watu wa media kama Ileje FM pamoja na Voa FM, tunafanya nao kazi kwa pamoja, lakini pia niko na SB Success Better ambaye yuko pale Mpemba. Kwa hiyo mimi naendelea kujitanua, kutengeneza marketing yangu. Kwa hiyo faida ni nyingi sana.
Unaambia nini wanaokutazama kwa sasa hivi?
Okay, nawaambia wasikose siku hiyo. Winston Hotel inapatikana pale Mlo stendi mpya. Kwa hiyo atakayekosa atakuwa anajikosea mwenyewe. Nakwambiaje, itakuwa ni usiku wa
Kutwanga na kupepeta.
Tonga na kupepeta, nisimalizie sana. Unajua hata juzi rais wetu alisemaje, nguo ya kuazima huwa haistili yale mambo. Kwa hiyo kidogo lazima na mimi niwe na kama hivyo.
Madam, tiketi unazipataje na zinapatikana wapi?
Okay, kwa upande wa Tunduma kama nilivyowaambia, upande wa Tunduma wafike hapa Silwamba Phone, nadhani ni barabara kuelekea Black, wataweza kujipatia tiketi yao kwa shilingi 10,000 tu, lakini kuna VIP bwana, kwa shilingi 50,000. Unajua kuna muda unataka ile special care, kwa shilingi 50,000 tu utajipatia, lakini kwa muda huu tiketi za shilingi 10,000 kama unavyoziona zinapatikana hapa Silwamba Phone. Ana vitu vikali kama mnavyoviona hapa. Kwa hiyo mtu akija kununua tiketi atakutana na mambo mazuri kabisa hapa Silwamba Phone.
Niseme. Okay, basi niseme asante. Naam, huyo alikuwa ni Madam Cheka ambaye ni event planner wa usiku wa Twanga Pepeta ambao itafanyika pale Winston Hotel, inapatikana katika eneo la Mlo. Basi niseme usikose kufuatilia hicho kipindi ambacho kitakwenda kufanyika, ama niseme event ambayo inakwenda kufanyika. Lakini sisi ni Songwe TV1 na jina langu ni Christina Layton. Asante.
Mambo vipi? Niko hapa SB. SB anapatikana pale Mpemba ofisi kuu, lakini pia Kisimani huku Tunduma anapatikana. Huyu ni mdhamini wa tukio kubwa kama ambavyo tumeshawaeleza kwamba Twanga Pepeta watakuwepo pale Mlo Winston Hotel, na hapa bwana, huyu ni muuzaji wa juice kama mnavyoiona ni tamu kweli kweli. Siku hiyo bwana utaweza kujipatia. Kwa wale ambao hawatumii vilevi, Success Better atakuwepo au SB atakuwepo kwa ajili ya kusababisha kukuletea kinywaji laini. Kwa hiyo kama unataka uje na mama yako, mpenzi wako, rafiki yako, nani, utaweza kujipatia vinywaji kama hivi. Lakini pia ni muuzaji wa bite tofauti tofauti kama keki, korosho, karanga pamoja na bisi. Kwa hiyo usiku huo utakuwa ni usiku mzuri sana. Usikose usiku wa Twanga Pepeta na Winston Hotel ambayo inapatikana pale Mlo, karibu kabisa na stendi mpya.
Kwa majina naitwa Betty Shonde, ni mkurugenzi wa SB Success Better. Tunapatikana ofisi zetu tunapatikana Mpemba, lakini pia tupo hapa Tunduma Kisimani. Yaani ukitokea Mpemba mkono wako wa kushoto, lakini ukitokea Sumbawanga mkono wako wa kulia. Tuko hapa, unajipatia juisi mbalimbali za matunda tofauti, na ili ujenge afya yako tuone sisi Success Better tupo kwa ajili yako. Lakini katika tukio la Twanga Pepeta sisi tutauza bidhaa zetu pale, na kama unahitaji tutakuwa na juisi zetu mbalimbali, tutakuwa na popcorn na bites mbalimbali, wale wa keki, wale wa ubuyu, wale mnapenda popcorn zitakuwepo. Tiketi zinapatikana hapa Kisimani kwa shilingi 10,000, lakini Mpemba ofisi zetu zipo pale njia panda kwenda stendi kuu ya mabasi IK Grand Inn, pale utazipata tiketi kwa shilingi hiyo hiyo 10,000, lakini VIP ni 50,000. Karibuni sana.